Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, naam, awal shay naqul alhamdulillahi rabbil alamin. Tumekaa na kipenzi chetu kaka yetu Sheikh Abubakar bin Muhammad bin Abubakar, nampenda sana, mashallah mashallah mashallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Tumsikilize inshallah bimashiati llah subhanahu wa ta'ala, atupe nasiha, ajipe nasiha yeye na sisi na ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, japo daqaiq qalila. Barakallahu fikum wa fina, tutapata faida biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tafadhal Sheikh Abubakar.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu bihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, amma ba'd. Labda nizungumzie kitu kidogo ambacho nimekikuta inafanyika sana hata Zanzibar na hapo Muscat.
Naam,
Watu wanazikosa fadhila sana kubwa sana, hususan katika sala alfajiri.
naam,
Hadithi Bwana Mtume anasema, man salla salatu alfajr ma'a jamaa thumma qa'ad dhakara Allahu hatta tatla shams thumma salli rak'atayn basi umraha ka haji wal umra.
sallallahu alaihi wasallam. Naam, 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 naam,
Akamalizia kwa maneno tamat tamat tamat. Na katika riwaya nyingine Bwana Mtume sallam anasema tamatain tamatain tamatain.
naam, naam.
Ni hadithi ndogo lakini ina maana kubwa sana. Atakayeswali swala alfajiri, ndugu zangu, pamoja na imamu, alafu tena akakaa msikitini kumdhukuru Mwenyezi Mungu, aidha kwa kusoma Qur'ani au kuleta adhkari mpaka jua likatoka, akaweka gepu ya dakika 10 mpaka 15, alafu akaswali raka zake hizi mbili tu, basi fadhila zake ni kama mtu aliofanya haji na umra. Masahaba walioletewa hadithi hiyo walistaajabu, kama ya Rasulullah, hal hadha mumkin? Akaambia naam, haji wal umra. Akaongeza hayo maneno maarufu tamat tamat, na katika riwaya nyingine tamaten, yani sawa sawa sawa. Yani wewe umekaa umri wako wote binadamu unasevu pesa ili kwenda haji na umra, mpaka katika umri wa miaka 50 ndio unakwenda haji. Thawabu zile wewe na gharama za najua hivyo, unaweza ukaenda haji kwa umekosea jambo katika arkani, ukawa haji yako haijakubaliwa, lakini hii unapata thawabu sawa sawa na haji na umra kwa kukaa msikitini kwa muda dakika 45 au hata saa moja ifike. Lakini leo nimekuta msikitini Zanzibar, subhanallah, kuna baadhi ya misikiti inafungwa, watu wakisha kutoa salamu wakaomba dua alfajiri, msikiti inafungwa, hakuna watu wanaokaa na kuleta adhkari. Kwa hivyo hii mimi nahimiza Waislamu jamani, hii sunna kubwa sana hii muendeleze.
Jazakallah khair, jazakallah khair, jazakallah jazakallah khair,
Misikiti ifunguliwe. Najua kuna mambo ya wizi na lakini kuwa na watu wawili, watu kila msikiti wapatikane watu wawili watatu wanaleta adhkari hizi mpaka jua litoke shuruq, waswali raka zao hizi mbili. Na fadhila kubwa sana jamani, wa vijana mnazikosa.
jazakallah khair, jazakallah.
Kwa hivyo nahimiza sana ibada hii ya baada alfajiri.
Asante, asante Sheikh Abubakar, jazakallah khair, jazakallah khair.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fik.
Tumesikia inshallah, na hii sio Zanzibar, takriban dunia nzima, dunia nzima inshallah, wasije wakafikiria watu wa Zanzibar peke yao wanaambiwa.
Asante barakallah. Hata Muscat dunia nzima, naam. Wa Zanzibar peke yake.
Na ninaongeza jambo dogo inshallah, na hili kubwa, tunapotoa salam kwenye sala, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, tusisahau dhil adhkar ladhi warada an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Naam, kabisa kabisa.
Maimamu tunajipa nasiha sisi na nyinyi, msikae moja kwa moja kuwaelekea watu kuomba madua, fanyeni kwanza adhkar mpaka mwamalize.
Naam. Adhkar. Sawa sawa.
Maulama al-Rasul katufundisha hivyo, na masahaba na tabi'in na salafu salih na maulama madhahib zote jamia liulfa almahabba, na wote maulama wanasema hivyo. Tufate njia ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, tufanye adhkar alladhi warada an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fikum wa fina. Mzee wenu Khalfan bin Saib Khalfan Al-Adawi, tumekaa na kipenzi chetu hapa, mwalimu wetu Sheikh Abubakar bin Muhammad bin Abubakar. Barakallahu fikum wa fina Al-Aremi.
Al-Aremi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa billahi tawfiq. Ahsantum.